Hiyo ndo adhabu inayostahili mtoto sio, yani mtoto siyesikia, eh? Yaani hapo jua litakupiga, mvua itakunyeshea, iwe ya mawe iwe ya kipupwe. Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani unaingilia mpaka mambo yangu ya siri, eh? Mambo yangu binafsi yaani uko unaingilia. Ndege wangu kanyoka hivi kajaa 18. Alafu nataka kumpeperushe. Mimi nitapiga wapi sasa? Eh? Mimi nikapiga wapi? Hmm? Ndege kajaa 18 kitu kile. Wewe umekionaje kile kitu? Alafu kimeondoka hivi hivi. Hmm? Sasa sikia, utakaa hapo hapo. Utapigwa na jua, utapigwa na mvua, iwe ya mawe iwe ya nini. Utaganda hapo hapo. Na chakula leo huli. Chakula huli. Mpumbavu mkubwa wewe. Hiyo ndo adhabu yako unayostahili. Pumbavu. Na utabaki hapo hapo siku nzima hakuna kula. Ala? Umecheki hiyo? Wewe unasemaje umepigaje pigaje hapo? Umechakaa mbwa wewe. Ala. Yeah. Ole wake atakenda kumfungua ugumu. Nitapiga mpaka niue. Nasemaje sasa hivi sitaki masiara na mtoto wa mtu. Sawa? Achina kae pale hata siku tatu nzima mpaka nyoke.
Mzee, umefeli sana.
Nafeli kivipi mwanangu?
Ule mtoto wa serikali.
Huu ni ukatili kwa mtoto. Tukienda kuna dawati utakoma.
Wanangu. Mnaenda polisi kutafuta nini wanangu? Nitaenda kumfungua. Sawa jamani? Msiende polisi bwana. Wanangu nyie jamani nyie. Nyie.
Nyeo unatishia kujamba wakati unaalisha.
Hivi unakuaje hivyo eh? Unainamisha tu kichwa chini, mali yako inaliwa eh? Una maajabu Mpemba.
Na ndio maana nimekuja kwako. Please, naomba nipokee kwa mikono miwili.
Kwangu mimi umegonga ukuta. Mwenzako mimi unanijua, napenda ngono kuliko kula. Hivi sasa nataka mtoto na we shughuli huna.
Ah, nishaliwa, sijui kashaliwa. Ila sasa hivi afadhali kidogo najikazakaza.
Wapi? Asio kujua nani? Wewe unatupa mbegu kwenye miamba hazioti. Kulima feki Mpemba.
Nimekuelewa Kichuya, ila naomba unisaidie kitu.
Kitu gani?
Nimetoka zangu hospitali, wanataka shilingi 50,000 kwa ajili ya kutoa mimba. Siwezi kukaa na mimba. Alafu ukiangalia na masomo chuo, siwezi kwenda na mimba chuo. Naendaje chuo na mimba? Kila mtu ananishangaa mimi, wewe uone aibu. Nataka shilingi 50,000, umesikia? Nikatoe mimba. Ulikuwa unaona raha nakuja hapa kila siku. Sasa hivi unaanza kukimbia. Huu mzigo naomba tusaidiane, umesikia?
Sasa na wewe, Haya mambo yanatakiwa tuwe barabarani kule. Hapa nyumbani unafuata nini na unajua fika hapa na watoto?
Nilikuwa nakuja gapi? Si hapa ndo nilipokuwa nakuja. Unataka niende wapi?
Mnanichanganya hisi. Kikweli mnanichanganya kabisa hata sielewi. Sasa alafu kingine wanawake wenzio wanaweka chaneli zao hivi.
Sikiliza nikwambie, hivyo si channel si nini, unajua wewe mwenyewe. Nataka shilingi 50,000 nikatoe mimba. Usiniambie habari za vijiti sio nini.
Kiukweli aisee mnanichakaza. Sasa mimi nachakaa jamani.
Mamdogo, kumbe na wewe nayo utakoma.